Hapo uliposhika Biblia yako na daftari yako, inamisha kichwa chako tuombe.
Get your Bible and diary.
Baba Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, uketie mahala pa juu palipoinuka, asante kwa ajili ya siku ya leo uliyoiruhusu
Almighty God, Holy One, God of Israel, you see the highest place. Thank you for today that you have allowed enter in your house, in your temple, to eat with you and drink with you, in your flesh and blood.
katika hekalu lako, tule pamoja nawe na kunywa pamoja nawe katika mwili wako Yesu Kristo na damu yako. Asante Mungu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anaturudisha na kutufundisha.
Thank you, God, for your Holy Spirit who revives and teaches us.
Mungu nakusihi, nisiwe mimi bali wewe Yesu Kristo uweze kufundisha watu hawa.
Father, I ask you, let be not me, but you, Christ, and to teach your people the knowledge and my mind.
Kwa maarifa yangu na ufahamu wangu siwezi kunena na watu hawa, lakini wewe kama ulivyomwambia Yeremia, kwa kila nitakayekuagiza nitatia maneno yangu kinywani mwako.
I can't talk with these people, but you, as you told Jeremiah, if I send you to anyone, I'll put my words in your mouth.
Ninakusihi, kamata kinywa changu ukatie maneno yako na nikanene na kundi hili.
I ask you, hold my tongue, I put your words and speak with this group.
Nisiwe mimi bali wewe Kristo, na maneno yangu yakakolee munyu, yakimpendeza kila mmoja atakayeyasikia.
Let it not me only, but be you. Let my words be full of salt and be pleasing to each one who hear them.
Naondoa kila uzito, naangusha kila falme na mamlaka za kuzimu, nateka mateka kila ufalme wa giza, na nainua ufalme wa Yesu Kristo.
I remove every heaviness. I bring down every kingdom and head. I take captive every kingdom of darkness. I uplift the kingdom of Jesus.
Nafungua masikio ya watu hawa ya rohoni, nafungua macho yao ya kiroho, ninainua injili ndani yao, na neno hili likawe mbegu, likapandwe ndani ya mioyo yao na likazae matunda, wasitoke kama walivyoingia, wala mbegu hizo zisiharibiwe na adui, ila zikazae matunda, na neno hili likatafakariwe mioyoni mwao, katika jina la Yesu.
I open their spiritual ears and their spiritual eyes. I lift gospel in them. Let this word be a seed, be planted in their hearts and bear fruits. Let them not leave as they come in. And this won't be destroyed by the enemy. Let them bear fruit. And this word be meditated in their hearts. In the name of Jesus, let it bring results, your word.
Mungu likalete matokeo neno lako. Najiweka wakfu machoni pako kwa ajili ya neno lako.
I dedicate myself before your eyes for your word.
Mungu, umesema tutapanda madhabahuni kwa kibali.
God, you said you shall come to the altar by your favor.
Nipe kibali chako katika ibada hii.
Grant me your favor in this service.
Kila nilitendalo, utukufu na heshima vikurudie wewe Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
All that I do, let glory and honor return to you, Jesus. In the name of Jesus, amen.
Hallelujah.
Amen.
Wow, tumekuwa kwenye series ya mambo ya ndoto ambayo watu wengi wamekuwa wanaleta tafsiri za ndoto, wanasema tumeota ndoto.
You have been the series of dreams that most people have been bringing in their dreams.
Nitafanya mrejesho wa nyuma kidogo, alafu tutaenda mbele, kwa sababu leo ni maalum sana kwa ajili ya kushughulika sasa na mapandikizi ya ndotoni.
I'll rewind and then we move forward. Because today is special of dealing with all the transplant of dreams.
Nataka niwaambie kama ambavyo nimekuwa nikisema, tatizo lolote
I want to tell you, like I've been saying, any problem
lile ambalo umetafuta ufumbuzi wa kibinadamu ukaukosa, sio tatizo la kawaida.
you have sought for human solution and you have lacked, it's not a normal one.
Sio tatizo, narudia tena, tatizo lolote lile ambalo ukitafuta ufumbuzi wa kibinadamu ukakataa, basi jua hilo tatizo sio la kawaida.
Any problem that when you look for solution, human solution, and it fails, be aware it is not an ordinary problem.
Na tatizo ambalo sio la kawaida linahitaji nguvu ya kuliondoa isiyo ya kawaida.
A problem that is not ordinary. It needs power to remove what is not normal.
Na nguvu isiyo ya kawaida ni nguvu ya kiroho kuhusiana na Mungu aliye hai.
And the power that is not normal is the spiritual power concerning the God who is alive.
Haleluya.
Amen.
Sasa sema sasa, kila pandikizi lisilo la Mungu litatoka kupitia damu ya Yesu.
Now, every implant that is not from God to be removed by the blood of Jesus.
Tukisoma kitabu kile cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15, Biblia iko wazi, mpango wa Mungu wa ndoto ilikuwa ni kusema na watu katika ndoto.
Job 33 verse 14. The Bible is clear. The plan of God on dreams is to speak to people through dreams.
Kusema na watu katika ndoto.
To speak to people through dreams.
Lakini shetani na yeye hakubaki nyuma, akaamua kutengeneza mpango wake wa kuharibu na kupitisha vitu vyake kwenye ndoto,
But the enemy did not remain behind. He decided to create his plan of to destroy and bring in his things through dreams.
ambavyo leo tunataka tuvingoe.
That today, I want us to uproot them.
Soma.
Kitabu cha Ayubu 33.
Ndiyo, soma kwa sauti.
Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14.
Ndiyo.
Na neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Ndiyo. Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali.
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali.
Ndugu zangu, tulia.
Unapoona unaota ndoto ya aina moja inajirudia rudia, ujue ina ujumbe aidha wa kupewa taarifa au ni Mungu anakuonya.
When you see having the same dream all the time, understand there's a message. You're being given information, or God is warning you.
Kuna watu hata wa dunia, unaota ndoto ile ile inajirudia mara ya kwanza, mara ya pili, ndoto inajirudia.
There are people in the world, you have dreams. The same dream, it repeats first, second. The dream repeats.
Kuna kijana wetu mmoja,
We have one of our young men,
Mungu ameshamfungua sana, na yeye ni mwanajeshi.
God has delivered.
Anasema alianza kuota ndoto anakula chakula akiwa ametoka vitani Kongo, chakula kama pilau.
He's in the army. He had a dream that he's eating food like pilau.
Baada ya siku kadhaa tumbo likaanza kujaa.
After several days,
Wamempeleka kwenye kambi ya kijeshi, wamempasua wakatoa utumbo nje, wakaanza kufanya operation kuanzia huko akapasuliwa, tumbo likawekwa wazi.
the stomach became gaseous. They operated and removed the intestine. They began doing operation. They operated him, the stomach was open.
Kumbe chanzo ni ndotoni.
The source is in the dream.
Pamoja na operation hiyo kubwa, bado yule ndugu akaendelea kupata shida.
Together, the big operation. The brother is still suffering.
Kwa nini? Kwa sababu wamempasua, lakini kumbe shida haikuwa ya kimwili, lakini kwa sababu hakuwa na maarifa akapita kwenye changamoto hizo.
Why? They have operated him. But the problem was not a physical one. Because he lacked knowledge, he went through those challenges.
Alivyoletwa kanisani,
When he was brought to church,
maombi maombi, ndio tukagundua chanzo kiko wapi.
prayers, that's where this problem began.
Akaanza kuwa anatapika mavitu hayaeleweki, hayaeleweki.
He will vomit things.
Adui yake
Things that are poisonous. The enemy who did that began to surrender.
aliyetenda hayo akaanza kujisalimisha huko. Ndugu zangu, mwambie jirani yako, tunaishi duniani,
Brethren, tell we are living the world.
hatuishi mbinguni.
We are not living in heaven.
Na duniani tunaishi na watu wenye aina na aiba tofauti.
In the world, we live with people who have different types and character.
Mwambie usijiachilie.
Do not be lazy of yourself.
Unapoona una kitu cha tofauti,
When you see you have something different,
unapoona una kitu cha nini?
you have something different.
Unapoona una kitu cha nini?
When you see you have something different,
Lazima uishi kama askari.
you must live like a soldier.
Don't trust. Trust nobody, access everybody.
Usiamini yeyote.
Amen. We love everybody, but trust nobody.
Penda kila mtu, lakini usiamini kila mtu.
Say, I love you. Tell your neighbor, say, I love you, but I don't trust you. Hata usipomwambia umwamini.
Nakupenda lakini sikuamini.
Kama unamwamini, nenda aje nyumbani kwako, mwachie chumba chako unacholala wewe, alale yeye. Kwa nini umwachie? Kwa sababu umwamini.
You can't trust the person.
Sasa Mungu anasema usema na watu katika ndoto, hata mara ya kwanza na mara ya pili, hata asipojali.
God says he speaks to men in dreams in the first time and second time, even if they don't perceive.
Kwa ndoto ilikuwa ni Mungu kusema na watu, kuwapa taarifa juu ya matukio kadhaa, vitu mbalimbali.
Dream is for God to speak to people, to give them information concerning several incidents, different things.
Lakini je,
But
uliifuatilia?
did you do follow-up?
Na unajua formula ya kufuatilia?
Do you know the formula of following up?
Amen. Haleluya. Mstari wa 15 anasemaje?
Verse 15.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu,
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani.
katika usingizi kitandani.
Usingizi mzito, wakati umelala saa 8, saa 9, saa 6, saa 7, unakoroma,
When deep slumber, where you are sleeping at 2, 3, you are snoring.
ndo adui anakuja kufanya vya kwake.
That's when the enemy does his own things.
Naota.
You dream.
Nilikuwa najaribu kutafakari.
I was trying to meditate.
Unajua kuna watu huko mitandaoni wanaweza kusema, ah, Rolinga bwana huyu atakuwa mchawi mchawi huyu.
They put social media.
Mpira unawezaje kumpa mtu ushuhuda?
I said, Rolinga was a witch.
Sikiliza. Mungu anaweza akatumia chochote kwa sababu it is not me, it's Jesus Christ.
God can use anything. Sio mimi, ni Yesu Kristo.
Amen. Siku moja nimwambia mheshimiwa mbunge, nikaombea chuma hapa, alikuwa amekaa hapa, nikamwambia baba naachilia upako hapa, naachilia.
I told the member of parliament, come and hold the iron rod.
Nikamwambia mheshimiwa ndio ushike chuma hii. Alivyoshika tu, miguu ikakakamaa. Nikasema mheshimiwa atajikaza kwa sababu ya mjengoni. We. Kwa hiyo ndugu zangu, formula ya Mungu, Biblia inasema hivi, wakampeleka mtu kwa Yesu aliyekuwa kipofu, wakamsia mwekee mikono.
God's formula. The Bible says they took someone to Jesus who was blind. They asked him to lay hand on him.
Wengi tunataka kutaka uombewe au unataka tufanye huduma kama ambavyo mnataka wengine.
Most people want to be prayed for. Or you want us to do ministry like others do.
Huyu anatakiwa awekewe mikono. Mimi na usikuwekee mkono. Nikamwambia haya. Nikakuwekea mkono. Haya, nikakusalimia. Haya.
I can greet you. Lay hand.
Waongozwao na Roho ndo wana wa.
Those who are led by Spirit are the children of God.
Umesikia yule dada anashuhudia sijui nini, alikuwa sijui tumboni. Jumapili sijui what's happened, sijui ilikuwa ni tunda eh. Nilikuwa nafundisha sijui nikachukua hapo. Kachukua sadaka.
I was teaching and then I gave an apple.
Kapata kapona.
She got delivered.
Yule mama si what's happened, nikarusha kadaka kafunguliwa kaletwa hapa, nikamwambia mama, Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Mtoto wake kapewa cheo na mheshimiwa rais, tayari kawa afisa wa jeshi.
The child has been given a title.
Sasa utasema kwamba Mungu hayupo. Hayupo kwa sababu wewe humjui.
Can you say God's not there? You can say that because you don't know him.
Amen. Sasa mapando kwenye ndoto.
Plans in dreams.
Mimi natamani leo tumwangalie mtu mmoja anaitwa Elifazi, ambaye anaota ndoto zinazofanana sana na sisi.
I want us to look at somebody called Eliphaz, who has similar dreams.
Elifazi kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16 aliota ndoto ambayo ilikuwa ina mapandikizi ndani yake.
Eliphaz, Job chapter 4, verse 12. He had dream that has implants in it.
Akapandiwa cha kwanza, akapandiwa roho ya hofu.
He had the spirit of fear being planted.
Namba 2 akapandiwa roho ya mifupa kuuma.
He had pains of the bones.
Kuna watu unaota ndoto unaamka asubuhi mwili wote unauma.
They have dreams.
Kuna watu unaamka asubuhi ujisikii chochote.
You wake up the body, you have body pains. You can't feel anything.
Kazini wewe unakwambia unaumwa, ujisikii kuumwa, mifupa inauma na unatakiwa uende kazini. Sasa unashangaa wewe umepumzika usiku kucha, asubuhi unaamka umechoka.
You're supposed to go to work. You wake up in the morning and you are tired.
Hesabu yake haikuji, lakini unajikaza tu kiume, unaenda kazini. Kumbe kuna shetani anaingiza vitu vyake taratibu.
Just force and go to work. The devil is planting things.
Ukifika umri fulani vile vitu vinaanza kureact, vinakuwa activated.
When you reach certain age, those things start to react.
Kazi ya shetani huwa anapanda kama ni bomu kwenye mwili wako, alafu anabaki na remote.
The work of Satan, he plants like a bomb in your body, and then he remains the remote.
Akikuona una speed ya maisha, anachokifanya tu ana press remote, tap, bomu linalipuka ndani yako.
When you see have life speed,
Na huyu figo zimefeli. Na ndio ulikuwa ndio unaanza kuinuka.
they say have kidney failure. And you start began to rise.
Kama ni kiongozi, kama ni biashara, kama ni eneo fulani ndio mheshimiwa jaji umeteuliwa.
If it is business, if it is an area, you have been elected as judge.
Ile umeteuliwa tunasema figo zina mawe.
The moment you are elected, you are kidney stones.
Unateuliwa, unaapishwa, lakini unatetemeka.
You are elected, but you are shaking after some times.
Baada ya muda hali inaendelea, unaanza ile badala ya furaha ya kupanda maisha, unaanza kuteseka.
Instead of joy of being elevated in life, you start suffering.
Unatamani hata kile cheo kingekuwa hakipo, urudi maisha ya nyuma uishi salama.
You say that the title was not there.
Unaanza wewe ni shunting za India, Tanzania, kama mtu anavyoenda kazini posta na kurudi.
You live normal life.
Ukai.
You can't settle.
Kuna watu shetani huwa anapanda mabomu ndani ya mwili.
There are people, the enemy plants bombs in the body.
Alafu anapoiona spidi yako ya maisha,
When they see how you are moving fast in life,
anapoona kijana mdogo labda kama huyu, na wewe uko mmoja wa dokta, okay.
when he sees a young man,
Kijana kama huyu, anaona huyu kijana mbona mdogo huyu, ana spidi.
is young, is active.
Kumbuka kuna watu umesoma nao walitegemea wao wangekuwa ulipo wewe, hawajawa.
People are same school as they were expecting.
Kijijini kwenu, kwenye uzao wa baba yako, mama yako, kuna mashangazi, kuna wajomba, kuna marafiki, kuna classmate, kuna age mates.
It should be better than you in the village. On your father's side or mother's side, their aunts and uncles, their friends, their classmates and age mates.
Ghafla wewe unachomoza, kuna mwingine anasema hapana, huyu anaendaje?
Immediately you rise, they say no. How can he move?
Kijana mdogo.
It's a young man.
Ngoja tumsubirie. Unashangaa unaanza kuota ndoto huko kijijini kwenu, mara umevaa uniform za primary wakati sasa hivi ni doctor, mara sijui uko shule ya primary, mara unaota mara makopo, mara wanafunzi wenzako.
Let's wait. Begin having dreams. You're in the village. You have primary school uniforms when you're a doctor. You're in primary school. You are collecting things.
Sasa unashangaa mimi ni doctor, leo naota ndoto za primary.
See, I'm a doctor.
Inakuwaje?
Why am I dressed in primary uniform?
Naota kijijini kwetu, niko kwenye nyumba za nyasi.
I'm in the village. I'm the grass house.
Inakuwaje? Na niko level hii, mbona kama narudi? Na wewe unapuuza. Nataka nikwambie hizo ndoto zikienda zikienda, kuna nyakati ikifika unapata setback, aidha kupitia ugonjwa au demolition, kushushwa.
You ignore. But those dreams continues. There are times that will come. You get set back. Whether through disease, you get demoted.
Wakishindwa kukushusha wanakupa ugonjwa utakaosababisha ukose kuwa na afya, ufanye kazi zako vizuri.
They give you disease.
Kwa nini? Kwa sababu wanaona unaenda kwa spidi, wanapanda vitu, ndio hizo ndoto unaota hapo, wanakuwa wanapanda, wanapanda, wanapanda.
You are moving fast. They were planting things.
Wakiona unaenda au wanabonyeza tu kimoja kwenye vile walivyopanda, wanabonyeza hapa. Sasa hivi tubonyeze nini? Tubonyeze setback T, unapata issue, bonge la skendo, unashuka.
Let us press a setback. You have a scandal and then you drop.
Ukishinda ile wanasema ile kaishinda tayari ana exposure. Sasa kitu gani tutabonyeza alafu hata exposure haitamsaidia ugonjwa?
What should we press?
Anabonyeza tap.
Disease. The pressing disease.
Akibonyeza unaanza, unaenda, afya inaisha, nini? Wanaanza kimoja kimoja, kadiri unavyoenda wanaendelea.
It starts one at a time.
Leo kila mpango wa adui uliowekwa mbele kwa ajili ya kuvuruga mpango wa maisha yako, kila bomu lililopandwa, kila pando lililopandwa linalosubiria kufanyika na kutimia, leo tunaliwahi miaka 10 ijayo, ninawahi miaka 20 ijayo, ninawahi miaka 5 ijayo.
Today, every plan of the enemy that is ahead to destroy the plan of your life, every bomb, any plan that is planted, that is plotted, to do, you overtake it 10 years to come. You overtake it 10 years to come. You overtake 5 years to come.
Chochote kinachokusubiria ili uanguke, ninakiwahi, I destroy in the name of Jesus Christ.
What that is waiting for your downfall, I overtake it, ninakiharibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes. Kuna vitu vinakusubiri ufike level fulani.
The things that are waiting to reach certain level,
Kuna kiwango cha maisha kikifika ndo utaona aina ya maadui.
this level of life, when you reach, you see the type of enemies I have formula in my life.
Mimi na formula kwenye maisha yangu. New level, new devil.
Hatua mpya, shetani mpya.
Shetani hawezi kushindana na wewe, unauza genge pale. Una shetani wako wa gengeni.
You have your demon in your shop.
Ni tofauti na mtu ambaye ana cargo kampuni kule na yeye ana majaribu yake.
And they want to ask cargo company.
Nataka niwaambie, kila mtu kwa level yako ya maisha una mjaribu wako. Unapopanda level mpya, utaendelea na yule kwa sababu sio wa kwako.
When you go to new level,
Unakutana na mjaribu mpya. Kadri unavyopanda ndivyo ujue utakavyokuwa unapanda na maadui wako wenye kiwango chako.
you meet a new tempter. As you go high, you'll be meeting new enemies of your level.
Sasa shida ya watu wengi, mtu anapanda kimaisha bado anaendelea kuishi kama alivyokuwa mwanzoni yuko shule.
People elevate in life and then start living like they were in primary.
No, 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 no.
Hapana.
No. New level, mwambie jirani yako, new level,
Tell your neighbor, new level,
new devil. Tell your neighbor, say new level, new devil.
new devil. Hatua mpya, shetani mpya.
I tell you the truth. Na ukiishi kwa formula hiyo, hautahangaika. Utajua kabisa hii vita nilionayo, maana yake level yangu nilikuwa sijaijua, kumbe nimeshafikia level hii.
You understand the war level.
Kwa hiyo utajipanga kwenye level hiyo.
You plan for the new level.
Elifazi, Biblia inasema akaota ndoto.
Eliphaz, the Bible says, he had a dream.
Ndoto iliyosababisha usingizi kuondoka na moyo wake kujaa hofu na mifupa ikaanza kuuma.
The dream that caused the dream to disappear, and the heart was full of fear. He had bone pains.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 12
Ayubu sura ya 4 mstari wa 12.
Job 4 verse 12.
na kuendelea. Ndio.
Neno linasema, basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake.
Kwa siri manong'ono yake.
Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku.
Aliota ndoto alafu akaanza kupewa mawazo.
He had a dream and he was given thoughts.
Kuna mtu anaota ndoto alafu anaanza kupata mawazo mabaya.
They put their dreams, they received bad thoughts.
Unajiwazia tu, mbona kama nikate tamaa, nawaza tu bora nife.
You think, should I give up?
Kuna yani unashangaa mbona huyu mume wangu, mbona tu anakuwa anaongea yani, mimi naona mke wangu hapa, hata sijisikii.
I better die. Say, today my husband says, my wife, I don't feel.
Unajiuliza mbona huyu jamaa alikuwaga jasiri, alikuwaga ni mtu yuko very competent, ana maono, lakini unashangaa from nowhere tu anaanza kuambia, mimi naona kama mambo hayaendi, yani I don't know.
He was courage. He was confident. He had visions from nowhere. Things are not moving. You begin to give up.
Nawaza, naona nachoka, naona tu ile kampuni sijui tufunge ile biashara.
You do just love the business.
Yaani anakuwa anakuambia tu maruga fulani, uelewi.
You talk of negative things.
Jua tayari kavamiwa kwenye ndoto, kapewa mawazo mabaya ya kufeli.
Understand he's under attack in dream. He has been given evil thoughts of failure.
Lazima uingie kwenye maombi, na ukiingia kwenye maombi utapata ufumbuzi wa maombi.
You must go into prayers. When you go into prayers, you get solution in prayers.
Ukiingia kwenye maombi utapata solution ya kudumu.
When you go to prayers, you get solution that is everlasting.
Kitu leo wengi wanaanza kusema huyo mawazo, huyu mwanaume atakuwa tayari karubuniwa huko na wanawake.
Most of us is being served by other women.
No, inawezekana ukawasingizia wanawake wenzako, kumbe shida ni ndotoni.
The problem is the dream. You can accuse other women.
Huyu atakuwa akapata, utakuwa sasa unipendi. Kwa nini unataka ufunge biashara yangu?
You don't love you. Why do you want to shut my business?
Mimi naona hilo duka funga, rudi ukae hapa nyumbani.
You shut.
Lea watoto.
Come and stay in the house.
Si nini nini, sitaki kiendelee.
Raise children.
Wewe mume wangu, utakuwa tu ushapata mtu mwingine, utakuwa unipendi.
Maybe you have somebody else.
Shetani anakufanyia kitu kinaitwa confusion spirits.
The enemy will cause confusion.
Ili mgongane, msitafute ufumbuzi wa sahihi.
You have conflict. You don't look for solution.
Wewe tu na yeye kwa sababu kuna spirit imemwingia. Wewe unani na unamsingizia.
Because she's also under attack.
Wewe unanisingizia, nitakudunda wewe.
I'll fight you.
Kelele kelele.
There's war in the house.
Kama una utulivu, huwezi kujua tatizo sahihi linalotesa maisha yako.
You don't have calmness. You can't understand the right problem that is tormenting your life.
Ili ulijue, lazima upate utulivu wa kumeditate, ukae utulie, ndio utajua haya inawezekana kitu.
For you to know it, you need calmness.
Sasa utulivu una, na shetani anachokifanya ni kuhakikisha anakunyima utulivu wa kutafakari haya matatizo yanatokea wapi.
You don't have calmness, and what the enemy does, you make sure you make you lack calmness to meditate.
Akapewa nini?
Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku.
Katika mawazo yaliyotoka wapi?
Katika maono ya usiku.
Maono ya usiku.
Hapo usingizi mzito
Hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
uwaangukiapo wanadamu.
Hofu iliniangukia na kutetema,
Hofu.
iliyotetemesha mifupa yangu yote.
Fikiria huyu mtu anapata shida, mapando anayopanda shetani. Kwanza anapanda mawazo, pili anapanda hofu, tatu ile hofu inapelekea kupata ugonjwa wa mifupa, mpaka mifupa inatetemeka.
The enemy is planting thoughts first. He's planting fear. That fear makes him to have problem with the bones.
Huyu anasema nimepata ndoto hofu mpaka mifupa imefanyaje?
I had dreams. The bones were trembling.
Na kutetema.
Imeuma.
The bones were trembling.
Sasa kuna watu unaota ndoto, unaamka ni kama sio ndoto, unasikia umeota ndoto unapigwa au unachomwa mkuki au unapigwa risasi, unaamka unashangaa lile eneo kweli kama umepigwa.
People have dreams. You wake up. It's not like dream. You are being wiped, being pierced with an arrow.
Unaota ndoto umechomwa na kitu, unaamka asubuhi ubavu unauma, au mwingine anaamka alama, mwingine anaota anakimbizwa alafu anajikwaa, anadondoka, kimti kinamkwaruza, anaamka anajikuta ana mkwaruzo.
You have a dream like you are having bullets. Or somebody pierced you. Or somebody wakes up with a mark. Others have dreams that being chased and then they tremble and they fall. You get a scratch. And when you wake up, you have a scratch on your body.
Mwingine anaota anachanjwa chale, anaamka anakuta sehemu za chale, na you are relax.
Others have dreamed their mark, and they'll find those marks on the skin.
Zaidi tu akili ya kwanza inakupeleka kwa mganga, mganga anaenda kukuongezea mapepo.
And then you are relaxing. The first mindset is to the divine will add more demons to you.
Nebukadneza alipoota ndoto akaita wachawi wote wa Kalidayo na waganga wote watafsiri ndoto yake, hawakuweza.
When Nebuchadnezzar had a dream, he called all the wizards and diviners.
Wakamwambia hapana, kuna mtu mmoja anaitwa Daniel, mlete Daniel.
They said there's somebody called Daniel.
Daniel akatafsiri ndoto ya Nebukadneza,
Bring Daniel. Daniel did interpretation of the dream.
na Biblia inasema Daniel akaonekana ana hekima zaidi mara 10 ya waganga na wachawi.
The Bible says Daniel, he was
Mimi nataka nikwambie, Mungu akupe nguvu ya kuonekana unafaa kibali zaidi, hekima zaidi, maarifa zaidi, ufahamu zaidi ya waganga na wachawi mara 10 zaidi.
10 times wiser than wizards and divination. May God give you power to see your worthy wisdom, favor, more knowledge, more understanding, more than wizards and diviners.
Waseme tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
This way can you find someone like this? When the Spirit of God in them, when the doctors cannot make it, your wisdom will make it.
Wakati madaktari wameshindwa, we hekima yako ya Mungu itoe ufumbuzi. Wakati wengine hawana ufumbuzi, we hekima yako ya Mungu ikupe ufumbuzi.
Others have no solution. God wisdom to give you solution.
Waone wewe sio wa kawaida.
And they will see that you are not ordinary person.
Sikiliza, nyewe watu mnaosoma sio elimu mbalimbali, muombe Mungu asikupe elimu ya vyeti, muombe Mungu akupe elimu ya akili ya Mungu.
Listen. Ask God.
Mungu akupe mara 10 zaidi ya maarifa ya wanadamu wa kawaida.
God to give you 10 times more than human knowledge.
Malizia.
Ndipo pepo lilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama.
Zilisimama.
Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake.
Ndio. Ndio.
Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu.
Umeona? Huyu mpaka nyweleo vinasisimka, mpaka anasikia kama amevamiwa na kitu gani.
The hair stood.
Kwa cha kwanza alipewa mawazo, akapandiwa mawazo mabaya ya kushindwa, lugha za kufeli, kujifikiria.
The first, he was given thoughts. Evil thoughts were planted in him.
Mtu unapoona anajifikiria bora nife, bora nijiue, linaanza wazo.
Thoughts of failure. The person think of dying or giving up.
Bora niachane na hii kazi na hii miradi, naacha kazi, mimi naandika barua ya kuresign.
I should quit this job or resign.
Linaanza wazo. Alafu nagonga barua naambia sitaki kazi yenu.
And those starts. I'm not interested in your work.
Na hujui unakoenda.
And you don't know where you're going to.
Hujui kumbe kuna spirit fulani.
You don't know. There is a certain spirit.
Kuna spirit fulani inaingia.
There is a certain spirit that is being planted that pushes you to do those things.
Alafu inakusukuma kufanya tendo. Watu wanafikiri ni wewe, kumbe kuna roho nyuma yako. Ndio maana nasema kila nyuma ya tatizo kuna mmiliki.
People think it is you, but the spirit behind every problem, there is a possessor.
Ya tatu ni hofu.
Fear.
Ayubu sura ya 7 mstari wa 14 anasema mtanitisha na mtanitia hofu.
Job 7 verse 14.
Ayubu sura ya 7 mstari wa 14.
Ndio.
Ndipo unitishapo kwa ndoto
Ndipo unitishapo kwa ndoto
na kunitia hofu kwa maono.
na kunitia hofu kwa maono.
Mstari wa 15.
Hapo tu. Ndipo unitishapo kwa ndoto.
You scare me with the dreams.
Unitishapo kwa nini?
You scare me through dreams.
Sasa ndugu zangu, uko tayari tushughulike na mapando? Uko tayari tushughulike na mapando?
Amen.
Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni lazima litang'olewa.
Every plant that's not planted by the Father in heaven shall be uprooted.
Amina.
Amen.
Amen. Kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litafanyaje?
Every plant that is not planted by the Father of heaven,
Kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litafanyaje?
it must be uprooted.
Kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litafanyaje? Kwa mantiki hiyo, unaona huyu anawekewa vitu kwenye ndoto
That manner. See things being planted in the dream
ambavyo vinaenda kuathiri maisha yake.
that are going to affect his life.
Hatukatai Kuna magonjwa ya kawaida, kuna shida za kawaida, Nimeshakupa formula.
We We are not denying. There are disease, there are normal problems. I've given you formula.
Ukiona jambo linakosa ufumbuzi wa kawaida, sio la nini?
If you see something lacking normal solution,
La kawaida.
not that that problem is not ordinary.
Ukisoma Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 25, Biblia inasema walipolala.
Matthew chapter 13, verse 25. The Bible says, when men slept,
Walipofanyaje? Walipofanyaje?
when men slept,
Mathayo 13.
Mathayo sura ya 13 mstari
Kuanzia 25.
kuanzia mstari wa 25. Nayo neno la Mungu linasema, lakini watu walipolala,
Ndio. Lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
akaja adui yake
Akapanda magugu
akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
katikati ya ngano, akaenda zake. Mstari wa 26.
Ndio.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa.
Baadaye, chukua hiyo point yangu. Baadaye.
say later, take that note.
Baadaye.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu
Ngoja niwasaidie ndugu zangu. Unajua kwa nini hatufanyi ufuatiliaji wa haraka kuhusu ndoto zetu zinazootwa za mashambulizi?
Why don't we don't do quick follow-up concerning the attack dreams or nightmares?
Kwa sababu reaction yake inachukua muda na ni tekniki ya adui.
But the reaction takes time. It's enemy's technique.
Anasema baadaye watu walipolala, shetani akapanda magugu katikati ya ngano.
Days later, when men slept, the enemy planted wheat in the midst of the wheat.
Ngano ni nini na magugu ni nini?
What is wheat and what is the wheat?
Ngano ni maisha yako yenye furaha, vitu vyako unavyovifanya, una ndoto, una maono, umeajiriwa, ajira, biashara, vitu vyote vizuri vyenye kulikupa faida inaitwa nini?
Wheat is your life. That is full of joy, your things that you have done. You have dreams and visions. Employment, business, all good things.
Ngano.
All these that give you profit, they are called wheat.
Lakini watu walipolala, wakati wewe unalala,
When men slept, when you are sleeping,
umepumzika, umetoka kwenye biashara yako, umetoka kwenye kazi yako, ndipo adui anakuja kupanda magugu katikati ya nini?
you are resting, you are coming from business or from your work. That's the enemy comes and plants weeds in
ya ngano.
Ya ngano. Maanake katikati ya ndoto yako, katikati ya maono ulionayo, anapanda nini?
the midst of the wheat, in the midst of your dream, in the midst of the vision that you have. He plants weeds.
Na akisha yapanda hayaonekani asubuhi ukiamka, yanatulia.
When he plants, they cannot be seen in the morning. They will be calm and wait.
Yanafanyaje? Yanasubiria mradi wako umachue.
They wait for your investment to mature.
Kama ni mzigo umeuchukua China, wakati umeenda umefunga mzigo huko kwenye makontena, unakuja huoni chochote, anakutengenezea katikati ya document, anapachika kitu chake kina miss.
Why that
Mzigo umefika bandari, unatakiwa ukauchukue, unakutana na watu wa bandari wanakuambia huu mzigo kuna vitu havijakaa sawa, utakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miezi mitatu, minne, unakuja kuutoa kuingiza sokoni.
they fix some that is missing. Supposed to go and receive your product. And the people at the port will tell you there are things that are not okay.
Hizo samples zilishaondoka sokoni za suti hizo.
By the time you bring to the market, it's no longer in the market.
Kuna kitu kinaitwa delay spirit.
There's something called roho ya kucheleweshwa.
Anachokifanya ni anasubiria wakati wa mavuno.
What the enemy does, he waits for the time of harvest.
Wakati wewe unaenda shambani unatarajia kwenda kuvuna ngano, unakuta magugu yamezidi ngano na ndio yamechukua nafasi kubwa kuliko ngano yako.
When you are going to the farm, expecting to harvest wheat, you find the weeds that are more than wheat. They take a big space than your wheat.
Shetani anapopanda shida zake, anapopanda matatizo yake, huwa anasubiri kwenye muda wa kumachua.
When the enemy plants problem or plants problem, he waits during the maturity time.
Wakati unatarajia faida, kama ni mradi, wakati wa malipo,
When you are expecting the profit, it's a project, the time of payments.
sio wakati wa utendaji.
Not when you are in working time.
Utaenda hadi kukopa, uagize, una hesabu zako.
You go and loan. You have your calculations.
Umemaliza mradi ndio unayaona magugu katikati ya ngano kwamba ulichezewa na malipo yanasiziwa.
You have finished the project. You see the wheat in the midst of the wheat that they played around, and then you don't get the payment.
Na ukumbuke ulikopa, ndio chanzo cha kuingia mitini na kukimbia familia.
That's why you run away from the family.
Kuna mapandikizi yanayosubiri muda wewe vijana wa siku hizi wanasema umetufua.
There are grass that way.
Ndio unagundua anasema una tumor, haitakuwa hivyo. Una tumor kwenye kichwa, una tumor si uvimbe kwenye ubongo.
Until you have tumor.
Unaanza kuambiwa mashida uyaelewi, wakiwa wameshakupigia hesabu za malipo yako ya project yako labda milioni 300, 200, 150 na ngapi.
They tell you problems you don't know. When you've done calculation of your payment,
Wanashapiga hesabu katikati ya ngano yakaonekana magugu.
They have calculated in the midst of the wheat, the wheat was there because they have problem with your brain, they have problem in your lungs, or in the liver.
Ndio unaambiwa kuna shida kwenye ubongo, kuna shida kwenye mapafu, kuna shida kwenye ini, kwenye kongosho. Kumbe wanalenga ile faida,
They are targeting that profit.
wanalenga ile fedha yako uliohangaika kufanya kazi kwa muda mrefu, ndio wanailenga ili waimalize.
They are targeting your money. You have asked for looking for it. They are targeting the money. So they finish it.
Wanalenga wakati wa kupewa promotion, wanalenga wakati wa kuanza kuinuka.
They target the time you have to be promoted. Or you want to be elevated.
Wakati unakaribia kuinuliwa, ndio yanaibuka matatizo ambayo hujawahi hata kuyasikia kwenye maisha yako, hujawahi kuya experience.
When you are about to be elevated, problems will rise that you have never had in your life. You have never experienced this problem.
Biblia inasema walipolala, shetani akaota, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
The Bible says that men slept. The enemy planted weeds, the midst of wheat, and he left.
Ngano ilipoanza kufanyaje?
When the wheat sprang,
Ngano ilipoanza, nisoma, ngano ilipoanza baadaye
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa,
yalipomea na kuzaa. Anasubiri uanze kuzaa.
they wait for it to start bearing.
Wakati matunda yanazaliwa, ndo nini kikaonekana?
And the fruits are being grown,
yakaonekana na magugu.
Yakaonekana na magugu.
the tares appeared.
Yakaonekana na nini? Na magugu.
The tares appeared.
Shetani hawezi kuonyesha magugu wakati matunda hayajaanza kuonekana.
The enemy cannot show weeds when the fruits are not visible.
Anajua tu kabisa haina faida kwake.
They know there's no benefit for him.
Majani yalipoanza kumea na kuanza kuzaa, yakaonekana na nini?
When the wheat began to grow,
Na magugu
Na magugu katikati ya
they were bearing, the
ngano.
ngano.
weeds were visible in the midst of the wheat.
Ndio maana nikasema ni lazima uombe roho yoyote iliyopandwa ili kuyasubiria matunda yako yakianza kutokea, ndio hiyo roho ianze kureact kutokea.
That's how I say. You must pray. Any spirit that has been planted to wait for your fruits, they start appearing. The fruits, the spirit start reacting.
Lazima uishughulikie leo kabla matunda hayajatokea.
You must deal with it before the fruits are ready.
Roho yoyote ambayo inakusubiria wakati unaanza kutegemea matunda,
Any spirit that is waiting the time you're expecting for fruit,
katikati ya matunda,
in the midst of the floods,
wakati unaanza kutegemea vitu kadhaa vianze kutokea, ndio unashangaa, hey, kumbe TRA wanako hapa.
when you're expecting several things to start happening, TRA is here.
Siku zote umefunga duka ndo mzigo umeingia.
You've been fasting.
Siku unaingiza tu mzigo na faini ya milioni 100, na mzigo wenyewe hujauza hata senti.
The day you bring in your product, you're not sold anything, you receive a fine from TRA.
Sio TRA kwamba mbaya, no.
TRA is not bad.
Ni nzuri tu, lakini imekuja kwa utaratibu wa Mungu au wa shetani.
It's good. Did it come with the God's time or enemy's plan?
Amen. Mimi naongelea ile ambayo ina nguvu nyingine nyuma yake.
I'm talking about the one that has another power behind.
Amen.
Amen.
Kulipa kodi ni sawa, lakini kuna namna unaiangalia, mbona hii kama ni mpango fulani huko nyuma yake.
Paying tax is good. But there's a way you look at it, you see there's a plan behind.
Mimi najua ukiuelewa huo mstari kwenye somo langu, utaelewa kwa nini vitu vyako vingi vinaharibikia mwishoni.
If you understand the script in my sermon, you understand why so many things that you have get destroyed in the last minute.
Hapa nikiwaangalia asilimia kubwa, mipango yenu ingekuwa inafika mwisho na inatoa matokeo mnayoyatarajia wakati mnapanga, mimi nadhani huko nje tungekuwa tuna helikopta zimepaki.
Big percentage people, now look at you. You should have the right results to be very far.
Wengi mipango yenu mlionayo, mikakati yenu, projekti zenu, maono yenu, mnasahau kuna mpanzi wa magugu kwenye maono yenu.
Most people, the plans you have, the agendas, the projects, the vision. You forget there is a plant of weeds.
Na hamwezi kumuona mpaka mwanze kuona vimajani vinatokea.
You can't see the sower until you see the blades.
Watu wanapoanza kuona kuna aina za vimajani vinaanza kutokea, wanaanza kuona kama vimaua kwa mbali vinaanza kuota, na wanaona maua ni mengi, wanasema huyu anakuja huyu.
There are types of blades that happen. You think there are flowers that are growing. When you see there are several flowers,
Tukimkosa hatua hii,
if you miss this person at this level, the harvest work, we can't get the person.
huko kwenye mavuno tumpati. Remote ya magugu iko wapi? Magugu yanaanza kujaa misongo, ndio unaanza kufuatwa na kila mtu, mara tukio hili, mara hiki, mara hiki, mara hiki, mara kile, mara hiki, mara hiki, mara mpaka unakosa utulivu.
They will plant weeds, and they are followed by everybody. This and that, this and that. You lack peace.
Mwisho wa siku wengi tunaishia njiani na matokeo mabaya.
End of the day, you don't finish the race with bad results.
Wengi kila mnachokifanya hakikamiliki vizuri.
Whatever you do, most of you, you don't complete it well.
Mi leo acha Mungu aondoe mapando na magugu ili ndoto yako itimie.
You don't have assurance. Let God put all the weeds and fulfill.
Ili ndoto yako itimie. Chochote alichokipanda lazima king'olewe kwa jina la Yesu.
The end plans must be uprooted in Jesus' name.
Magugu yoyote yaliyoko katikati ya maono na ndoto yako lazima yang'olewe
All weeds in the midst of your dreams and vision, they must be uprooted in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Ndugu yangu, nawafundisha uhalisia. Biblia hii nikifundisha Yesu akatembea juu ya maji, Petro akakata sikio, utaelewa kuna lecture ya Biblia na maisha ya watu ya leo.
I'm teaching reality. This Bible. Jesus walked on the water, Peter cut off ear. You won't understand the relationship between the Bible and people's life.
Ili uelewe unawezaje kupambana kushinda shetani kwenye maisha yako kupitia neno la Mungu.
For you to understand, how can you fight, overcome enemy in your life through the word of God.
Amen.
Amen.
Unawezaje kuliapply neno la Mungu kwenye maisha yako ya kila siku likakupa ushindi?
How can you apply God's word in your life, daily life, and it gives you victory?
Na ule ushindi ndio unamtambulisha Yesu Kristo kwenye maisha yako.
And that victory introduces Jesus in your life.
Lazima kuna vitu viondoke ili maisha yako yaendelee.
There are things that has to depart so your life can move on.
Sasa sema damu ya Yesu.
Say the blood of Jesus.
Tunaenda kutumia damu ya Yesu Kristo kuondoa sumu iliyoingia maishani mwako, badala ya kuumwa na kitu kwenye ndoto, kuumwa na kitu au kuchomwa au kuota ndoto.
We are going to use the blood of Jesus to remove poison that came in your life. Whether you are beaten by something in the dream, a poison,
Sumu yoyote iliyoingia kwenye maisha yako kupitia damu ya Yesu inaondoka.
so the blood of Jesus to depart.
Tunafahamu Yesu wakati wa kitabu cha Mathayo akiwa na wanafunzi wake alizungumzia damu,
You know Jesus, when he was with the disciples, the book of Matthew, he spoke about the blood.
akasema inafanya ondoleo la dhambi.
He said it takes away the sins.
Na changamoto nyingi zinaingia kwenye maisha yetu.
Most challenges that come in our lives,
Shetani anapata access kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa dhambi.
the enemy gets access because of one thing called sin.
Dhambi.
Sin.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28.
Matthew 26, verse 28.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 28.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa
Nawaambieni, hii ndo damu imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la nini?
The blood shed for many for the remission of
la dhambi.
Point yangu ni ondoleo la nini?
sins.
La dhambi.
My point is on the remission of sin.
Sasa ikiwa damu ya Yesu ndo inaondoa, inafuta mpaka dhambi,
If the blood of Jesus, it remits the sin,
je, inaweza ikashindwa kufuta na kuondoa sumu yoyote kwenye maisha yako?
can it fail to remove poison in your life?
Inaweza ikashindwa?
Can it fail to remove poison in your life?
Inaweza ikashindwa?
Can it fail?
Nauliza, inaweza ikashindwa?
Can it fail?
Itashindwa haishindwi? Leo damu ya Yesu itaenda kupambana na kila kitu kwenye maisha yako.
The blood of Jesus is going to fight with everything in your life.
Biblia inasema, Mtume Paulo anawaambia Warumi, anawaandikia Warumi kwamba ikiwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, vivyo hivyo kwa mtu mmoja itaondoka kwa ajili ya ile neema.
The Bible says, Apostle Paul says, he tells Romans that if through one person sin came into the world, the same way through one person, it will depart because of grace.
Kuna watu wanasema kuna magonjwa ya kurithi, hata madaktari wanaamini kuna magonjwa ya kurithi.
The people say there are inheritance diseases.
Magonjwa ya kurithi ni chain spirits.
Disease of inheritance, chain spirit.
Kuna damu ya Yesu inaweza ikakata hiyo chain na ukawa sawa.
This blood of Jesus that can cut off that inheritance or chain.
Kama kuna dhambi ya vizazi vilivyofanya huko, baba, mama au nini walifanya dhambi, ipo damu ya Yesu.
If the sin that was committed by generations, by father or mother, the parents, the blood of Jesus, if the sin came to one person, there's one person called Jesus who will remit that sin.
Ikiwa dhambi iliingia kwa mtu mmoja, yupo mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, ataiondoa hiyo dhambi kupitia damu yake. Mtume Paulo anawaambia Warumi, ikiwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja kwa ile neema dhambi itaondoka ulimwenguni.
Apostle Paul tells them, if through one person the sin came into the world, through one person by the grace, the sin will be remitted.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12 na wa 17, sio mpaka wa 17, 12 na 17.
Romans 5 verse 12.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12.
Ndio, na 17.
Neno linasema na 17, neno linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia
Ndio. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti
na hivyo mauti ikawafika watu wote,
ikawafika watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi kwa mtu mmoja.
kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mstari wa 17.
Ndio.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja
mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja,
mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja,
zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema
zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha nani?
na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Cha haki, watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja nani?
They will rule in life by that one who is Jesus Christ.
Yesu Kristo. Leo Kama ulikuwa unatawaliwa na mateso, magonjwa na kadhalika, unaenda kuutawala uzima kwa jina la Yesu.
Today, you are being dominated by disease. You are going to dominate life.
Kutawala uzima ni haki yangu, sio ombi.
To dominate life is your right. It's not a request.
Nilipookoka nikamjua Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Mungu akanipa kutawala uzima kwenye maisha yangu.
When you see Jesus Christ as Lord and Savior of your life, God gave me the right to dominate life.
Amen. Sema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni ling'oke, ling'oke, ling'oke.
See, every plant that's not planted by my Father in heaven to be uprooted, to be uprooted, to be uprooted.
Kwa wewe uzima ni miliki yako.
Life is your right.
Soma tena hiyo 10 na ngapi? 17. Mimi nataka leo nitamke uzima kwako. Iwe kuna magonjwa yameandaliwa huko, wewe umeshakuwa mteja wa magonjwa, hatukatai, nenda pona, rudi, endelea na maisha yako.
But there are disease. You become a customer of disease. You are not refusing.
Lakini sio wewe umekuwa tu mteja, kila ukipata fedha unaumwa, yani ugonjwa imekuwa chuma ulete kwenye maisha yako.
Go get healed and move your life. Every time you're a customer,
No!
Disease is taking money away from you.
No! Nataka niwaambie hakuna kitu kikubwa kibaya, chuma ulete kubwa ambaye haizuii hata kama mna nyumba mnauza kama ugonjwa.
There is bad thing. Things that robs from you, like disease.
Mtajichanga tu. Mtu hawezi kuumwa mkakaa mkastarehe.
You have to contribute.
Hawezi. Lazima utatafuta hela hata kama una.
You can't have peace.
Natamka uzima kwako kwa jina la Yesu.
I declare life into Jesus' name.
Natamka uzima kwako kwa jina la Yesu.
I declare life to you in Jesus' name.
Amen. Soma, nataka ili andiko liingie ndani yako.
Warumi sura ya 5 mstari wa 17.
Ndio.
Neno linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Mmoja ilitawala ya yule mmoja. Ndio. Cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja.
They shall reign in life by one.
Mimi natamka utawale afya kwa jina la Yesu.
I declare may you dominate life.
Natamka kwenye uzao wako na watoto wako utawale afya kwa jina la Yesu.
I declare generation may dominate health in Jesus' name.
Amen.
Watoto wako uliowazaa wasiwe sehemu za magonjwa ya mara kwa mara kwa jina la Yesu.
The children are born, let them not be part of diseases in
Amen.
Familia yako na kizazi chako kitawale afya kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Your father generation, let them dominate health in Jesus' name.
Amen.
Ukitaka kuwa tajiri uwe na afya.
If you want to be a wealthy person, be healthy.
Amen.
Ukitaka kuwa tajiri uwe na nini?
If you want to be wealthy, be healthy.
Ndio maana Mungu akamwambia Yakobo baada ya kumpa jina Israeli, akamwambia nitakuwa pamoja na wewe kila uendako.
God said Jacob, I'll be with you wherever you go.
Kila uendako.
Wherever you go, your generation not be able to count it.
Uzao wako hakuna mtu atakayeweza kuuhesabu. Mataifa watatoka kwako na watakutumikia.
Nations will come from here and they'll serve you.
Huwezi kuwa mgonjwa ukapata nguvu ya kwenda kutafuta.
You can be sick and then you get power to go and look for money.
Huwezi kuwa mgonjwa ukapata nguvu ya kwenda kukaa kwenye vikao vya watu wakubwa.
You can be the meeting of great men and you're sick.
Huwezi kuwa mgonjwa ukatafuta funds, ukatafuta watu project, ukaenda kazini.
You can look fast projects and you got work.
Kwa nini? Kwa sababu utajiri wako unategemea afya yako.
Why? Because your wealth depends on your health.
Afya yako ndo utajiri wako.
Your health is your wealth.
Afya yako ndo mafanikio yako.
Your health is your success.
Afya yako ndo utimizaji wa ndoto yako.
Amen.
Your health is how you fulfill your dreams.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
I declare the name of Jesus.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
I declare the name of Jesus.
Ugonjwa ukae mbali na mipaka yako.
Let disease stay away from boundaries.
Amen.
Ugonjwa ukae mbali na mipaka yako.
Let disease stay away from your
Amen.
Ugonjwa ukae mbali na mipaka yako.
boundaries.
Amen.
Let disease stay away from your boundaries.
Kila ugonjwa ambao sio wa mpango wa Mungu ukae mbali na mipaka yako.
Every disease that's not from God, let stay away from your boundaries.
Amen.
Kuishi bila magonjwa sugu inawezekana.
Amen.
To live without chronic disease is possible.
Kuishi bila magonjwa sugu, sijui madonda ya tumbo, sijui asthma, sijui kansa, sijui HIV, kansa, inawezekana.
To live without ulcers, asthma, cancer, it is possible.
Amen.
Kuishi bila mateso inawezekana.
To live without affliction is
Amen.
Kuishi bila kansa taifa hili inawezekana.
possible. To live without malnutrition is
Amen.
Kuishi bila sukari taifa hili inawezekana.
possible. To live without diabetes is
Amen.
Kuishi bila pressure taifa hili inawezekana.
possible. To live without pressure is
Amen.
Kuishi bila HIV taifa hili inawezekana.
possible.
Amen.
HIV is possible.
Natamka ukamiliki uzima,
Declare God dominate health.
Amen.
ukamiliki afya,
God dominate
Amen.
na kuombea mwisho mwema wewe.
health. I pray for good ending.
Amen.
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 Amen.